Mambo vipi mtazamaji wa Rabi Sports? Jina langu ni Mwanaidi Ramadhani Ali na leo nipo tena na Said bin Said ili kuweza kuzungumza masuala tofauti tofauti ya kimichezo, lakini kubwa tutakwenda kuzungumza kuhusu urejeo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Young Africans kesho wakiwa ugenini dhidi ya Kagera Sugar kwenye dimba la Kaitaba, lakini Simba Sports Club wao wamesafiri mpaka kule Kigoma kwenda kuwavaa Mashujaa kwenye uwanja wa Lake Tanganyika kule Kigoma. Saidi, mambo vipi?
Mimi niko poa, namshukuru Mungu.
Uko vizuri?
Niko vizuri kabisa.
Foleni zinasemaje?
Foleni Dar es Salaam tumezizoea na kila kitu ndio hivyo, kila siku foleni, lakini kuna muda barabara zinakuwa vizuri, kwa hiyo tunapambana na foleni zetu Dar es Salaam.
Saidi, ratiba ya viporo kwa Simba na Yanga imetoka. Young Africans wao kesho wako ugenini dhidi ya Kagera Sugar kwenye uwanja wa Kaitaba. Kwako wewe unautazama ni mchezo wa namna gani na usajili ambao wameufanya? Tumemuona bwana mdogo yule anaitwa wa Kizanzibar Shekhani Ibrahim, lakini nambari 9 huyu mshambuliaji Gwede anaitwa bado hatujamuona. Matarajio ya watu ni mengi sana. Mchezo wa kesho kuna uwezekano akaanza. Kwako wewe unauzungumza ni mchezo wa namna gani?
Ukiangalia mchezo mzuri kwa sababu ya aina ya timu ambayo nakutana nayo. Tukumbuke Kagera Sugar wamemtangaza kocha wao jana, Fred Felix Minziro. Fred Felix Minziro anakuwa hana rekodi nzuri sana Dar es Salaam Africans, lakini tukumbuke ni kocha mpya, kwa hiyo falsafa ambazo atakuja navyo sidhani kama kesho atazingiza kwenye mchezo, japo ataongeza kiasi, hali fulani kwa wachezaji, kwa sababu Kagera Sugar wanachezaji wengi ambao wamewasajili kina Mubaraka Hamza Ngamchia na wenginao. Kwa hiyo Yanga pia uingizo jipya ni Sheikhan Ibrahim ambaye tayari ameonekana kwenye michezo kadhaa, lakini pia Joseph Gwede watu wanatamani kumuona katika mchezo wa kesho. Yawezekana pia akawepo kwa sababu Mzize yupo pamoja, Musonda naye yupo kwenye timu yake ya taifa, japo ametolewa nafikiri bado hajarudi. Kwa hiyo unaona ni mechi ambayo kwa kiasi kikubwa yawezekana Mzize akaanza, lakini Gede maybe anaweza akatokea benchi. Kwa hiyo tusubirie uamuzi wa kocha itakuwaje, lakini wengi wao wanatamani kumuona Gwede akianza katika mchezo wa kesho. Lakini mchezo kiujumla unaona mchezo mzuri ambao utakutanisha miamba hii ya Kagera Sugar na Yanga. Timu zote mbili ziko vizuri, zimejiandaa kuelekea mchezo huu. Nafikiri mchezo utakuwa bora sana. Lakini kwa Yanga nafikiri kuna taarifa ambazo zimetoka, mabeki wao muhimili pale nyuma, Baka na Mwamnyeto ni majeruhi ambao wametoka nayo katika mashindano ya AFCON. Kwa hiyo nafikiri itakuwa ni pigo kidogo, japo Dickson Job amerejea na ameanza mazoezi na kikosi. Nafikiri kesho anaweza kaanza na Fred. Kwa hivi sasa Fred anaonekana kuwa bora sana. Kwa hiyo nafikiri mechi itakuwa nzuri kwa pande zote mbili. Tutaona usajili mpya Yanga ambao ameufanya, kila kitu kitakuwa sawa. Maybe mchezo wa kesho atajiandaa vizuri ndio ataibuka na ushindi katika mchezo wa kesho.
Saidi, Augustine Okrah, watu wengi walikuwa na matarajio ya kumuona kwenye mechi ya juzi dhidi ya Hausung
Hausung.
Hausung. So Hausung FC.
No, Hausung FC.
Alipata nafasi?
Hakupata nafasi na wala hakuwepo kwenye kikosi. Kwa hiyo
Inawezekana bado lile jeraha ambalo alilipata kule Mapinduzi Cup, inawezekana bado hajakuwa fiti zaidi.
No,
Wengi walitarajia kumuona.
Unajua kocha anakuwa na plani zake kwenye mechi. Yawezekana hakuwa na plani kwenye mechi hiyo. Yawezekana ndio maana hakuwepo. Lakini ukimwangalia Augustine Okrah kwenye training ground alikuwepo na alikuwa anaonekana. Kwa hiyo unaona maybe kocha hakuwa kwenye plani zake, lakini katika mchezo wa kesho yawezekana akawepo, kwa sababu Yanga kule mbele ni kama wanawakosa wachezaji wao pia muhimu wachache, kina Stephane Aziz Ki hayupo. Kwa hiyo unaona yawezekana kesho Pacome Zouzoua akachukua namba ya Aziz Ki pale namba 10, na ni mchezaji mzuri ambaye anachezesha timu. Kwa hiyo wingi tunaweza kumshuhudia Augustine Okrah ambaye pia yuko bora sana. Kwa hiyo nafikiri kesho Augustine Okrah yawezekana tukamuona, lakini katika mchezo uliopita hatukumuona kwenye training ground tunamuona, yawezekana pia akawa hakuwa kwenye mipango ya kocha katika hiyo mechi ya siku, kwa sababu hata Simba jana wanacheza kuna wachezaji wengi pia hawakuwepo, japo zilitoka taarifa kuwa wana ugonjwa wa macho ambao umeingia nchini Tanzania, lakini for sure naamini katika mchezo wa kesho kama kocha atakuwa na mipango naye kwenye mchezo wa kesho, inawezekana Augustine Okrah pia tukamuona na tukaona sasa anaanza zile cheche zake ambazo ametoka nazo katika ligi ya Ghana akiwa na Bencham United. Kwa hiyo kesho pia tunaweza tukaziona sasa zile cheche, kwa sababu Okrah ni mchezaji mzuri ambaye ametoka ligi ya Ghana akiwa na CV nzuri, ana goli za kutosha, lakini pia assist. Kwa hiyo yawezekana akawasaidia Yanga kwa kasi chake katika mchezo wa kesho. Nafikiri tutarajie labda kocha anaweza akampanga na akaonesha kiwango ambacho watu wengi wana imani, yawezekana akaofa kitu fulani katika klabu ya Yanga.
Saidi, Diarra anakosekana, Lakini pia umezungumza hapo Mwamnyeto atakosekana, lakini pia Baka atakosekana. Inaweza ikawa advantage hii kwa Kagera Sugar kuweza kuitumia na kupata matokeo kwenye mechi ya kesho dhidi ya Young Africans.
Yes, inaweza kuwa advantage kwa sababu Baka amekuwa ni muhimili mkubwa sana kwenye kikosi cha Yanga tofauti na Mwamnyeto, kwa sababu Baka ni regular starter ambaye anaanza na mtu yoyote kati ya Fredi au Mwamnyeto pamoja na Jobu. Lakini regular starter Baka anakosekana kwenye mchezo wa kesho. Kwa hiyo inawezekana ikawa pigo kwa sababu ya aina ya wachezaji wake ambao nao, lakini Yanga na kikosi kipana na wachezaji wengi ambao wapo. Nimezungumzia hapa Fredi amekuwa na kiwango bora katika mashindano ya Mapinduzi, lakini pia katika mchezo dhidi ya Hausung umeona alionyesha pia kiwango bora sana. Kwa hiyo yawezekana kakana Jobu pale pale nyuma wakafanya bora sana, kwa sababu Jobu hakutumika sana kwenye mashindano ya AFCON. Kwa hiyo yawezekana akarejea hapa Tanzania na akiwa na ile hali ya kupambana uwanjani. Kwa hiyo nafikiri hana uchovu wala ile match fitness pia kama kidogo imepungua, lakini uwezo wa Jobu nafikiri kila mtu anaufahamu. Yawezekana akawa bora akacheza na Fredi, mwisho wa siku mambo yakawa mazuri kwake na Yanga wanaweza labda wakatoka na kitu katika huo mchezo, lakini pengo pia litakuwepo kwa sababu Baka ni regular starter na mchezaji muhimu sana kwenye kikosi cha Gamondi. Yes.
Saidi, viporo ratiba yake imetoka, Yanga akiwa na michezo mitatu kama sijakosea, lakini Simba ana michezo minne pia kama sijakosea. Sasa Simba yeye atacheza Jumamosi mchezo wake na Mashujaa kule Kigoma. Kwa haraka haraka na wenyewe mchezo unaweza ukauzungumziaje? Usajili mpya tumeuona, Job tumemuona, lakini pia Fredi tumemuona siku ya jana wakicheza dhidi ya Tembo. Kwa hiyo unaona utakuwa mchezo wa namna gani?
Utakuwa mchezo bora sana. Unajua Simba jana walicheza, lakini kidogo kukawa na hali ya sintofahamu kutokana na ugonjwa ambao umepata wachezaji. Sasa ugonjwa wa macho huu yawezekana ukakusumbua karibia wiki nzima. Sasa sijajua katika mchezo dhidi ya Mashujaa kama wachezaji watakuwa bado ugonjwa unawasumbua, sijajua kama watakuwepo au hawatakuwepo. Lakini
Lakini nafikiri kuna maeneo labda yanaweza yakawa si tatizo sana. Mohamed Hussein amerejea na jana amecheza, Shomari Kapombe yupo, Kennedy yupo, nafikiri huyu nani Babakar Sali yupo, na beki ambaye sasa hivi pia anafanya vyema yupo, Hussein Kazi.
Bakar Sal pia yupo, Hussein Kazi yupo.
Kwa hiyo nafikiri ni kuna maeneo tu ambapo Simba wanatakiwa kuboresha zaidi ili kufanya bora.
Jana kama uliangalia mchezo wa jana alikaa Hussein Kazi pamoja na Kennedy Juma. Che Malone tuliona kama alisogezwa kati namba 6, lakini hakucheza kutokana na ambazo hizo habari za masuala ya macho. Sasa sijajua kama watacheza mchezo unaofuata, maybe matezo macho atakuwa yameisha au labda atakuwa amepungua kidogo, kwa sababu tuliona hata mchezo wa Yanga na Hausung, mshambuliaji wao Mzize alikuwa na matatizo ya macho, lakini alicheza na akafanya bora na akafunga katika ule mchezo. Kwa hiyo nafikiri sasa kama watakuwa afya zao zitakuwa zimeimarika, inawezekana akawepo na mchezo ukawa mzuri sana. Lakini kwa usajili aliofanya Simba, nafikiri kila mtu jana aliona uwezo wa mchezaji mmoja mmoja aliofanya usajili. Tulimuona Karabaka aliscore jana, tulimuona Fredi Michael Koublan aliperform vizuri, alitoa assist. Ni mchezaji ambaye kwa kiasi kikubwa inaonekana ni kama ana ushirikiano mzuri sana na wenzake pale pale mbele. Sio mchezaji ambaye labda muda mwingi anatamani kufunga, kwenye nafasi ya kutoa pasi atatoa, ataassist, kwenye nafasi ya nzuri ya kufunga atafunga. Kwa hiyo unaona ni kama akitengeneza partnership na wenzake pale mbele akawa bora sana. Lakini pia Jobe anaonekana pia kuwa bora kwa sababu jana pia tuliona alifunga, lakini movement zake ni kama zishawishi yeye pamoja na Fredi. Lakini mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo wa wazi.
Saidi, sasa kwa kumalizia, kwa ratiba jinsi ilivyo, kila baada ya siku mbili Simba na Yanga wanakuwa na mechi. Hii inaweza ikawa na athari kwao kiasi gani kuelekea na mechi ambazo wao wanakuwa wanakumbana nazo hapo mbele?
Athari ipo kwa sababu ndo kwanza timu zimerudi kwenye mechi, lakini pia kuna wengine wamechelewa kuingia kambini. Kwa hiyo athari itakuwepo kama Simba bado wachezaji wanaonekana muunganiko kule mbele ni bado ni hafifu. Kwa hiyo nafikiri watapata shida sana kutokana na mechi zao ambazo kuwa nyingi. Wana mechi na Azam Giant huyo. Kwa hiyo labda tutegemee kocha kufanya mabadiliko kwa haraka hapa kwa siku ambazo zimebaki, na mwisho wa siku wakawa bora. Kwa hiyo tutegemee labda mechi kuwa bora kwa Simba na Yanga kwa sababu ligi imerejea. Viporo, ili ligi iwe sawa lazima viporo visahihishwe hivi. Kwa hiyo yes, kwa hiyo watasahisha vizuri na kila kitu kitakuwa sawa, japo ratiba ni ngumu, lakini ndo lazima tujaribu kuzoea kwa sababu viporo vimekuwa vingi.
Haya bwana, huyo ni Said bin Said akizungumzia kuhusu ishu zima ya viporo ambavyo Simba na Yanga vinawakabili. Kila baada ya siku mbili watakuwa na mechi. Yanga kesho dhidi ya Kagera, Simba kesho kutwa dhidi ya Mashujaa, bado kuna mechi dhidi ya Tabora, lakini pia na mechi dhidi ya Azam FC. Mtazamaji wa Rabi Sports, mpaka kufikia hapo mimi sina la ziada. Jina langu ni Mwanaidi Ramadhani Ali, nilikuwa na Said bin Said, lakini nyuma ya kamera yuko Mr. Godfrey. Asante na kwaherini kwa sasa.